Okay, ni siku nyingine tena tunakutana hapa kupeana yale madini ama kushauriana. Cause hii ni episode ya pili, lakini tuko kwenye season 1. Karibu sana, naitwa Ali Mshana, lakini pia mitandao yangu ya kijamii sana sana pale TikTok natumia Mshana OG, Instagram na Facebook ni Ali Mshana. Bana, leo ningependa kuzungumzia jambo moja, uaminifu. Unajua kuna watu wengi tumekuwa tukiwaamini lakini wanakuwa wanatuangusha. Wanakwambia ukiaminiwa aminika. Ukiaminiwa aminika. Mfano mzuri, unaweza ukamwamini sana rafiki, na rafiki ambaye unamwamini ni mtu ambaye ulishaidiana naye kwamba popote tutakapoenda, chochote tutakachokifanya, lazima tuambiane ukweli ili tuweze kufika sehemu ambayo tunahitaji kufika. Na jambo lolote ambalo unakuwa na rafiki ambaye anajitoa kwa ajili ya mambo yako, anajitoa kwa ajili ya kukushauri chochote, anajitoa kwa ajili ya wewe ufike sehemu fulani, basi huyo ndo rafiki ambaye tunaweza tukasema ni rafiki ambaye tunapaswa kuwa naye. Kwa hiyo jambo la msingi ambalo ninalokuomba, ukiaminiwa aminika, kwa sababu mimi naamini hata kwenye mahusiano unaweza, wanaume tumekuwa tukiwakosea sana labda wapenzi wetu, na mpenzi wako anaweza akakusamehe kwa sababu tu anahitaji uwe na yeye, lakini kumbuka uaminifu ambao alikuwa nao mwanzoni, hata umbembeleze na vijifti kiasi gani, hawezi kuwa na ule uaminifu wa mwanzo. Kwa hiyo haijalishi ni kwenye kazi, kwenye aina gani yoyote ya activity ambayo tunaifanya katika maisha yetu ya kila siku, uaminifu ni moja kati ya kitu kizuri sana. Ukiaminiwa, aminika. Aliyekuamini mara ya kwanza anaweza akakuamini milele, kwa sababu hujawahi kuvunja uaminifu wako kwake ama uaminifu wake kwako. Kwa hiyo cha msingi, ukiaminiwa aminika. Mimi leo yangu ni hayo tu. Hii ni Talent TV. Asante pia kwa wale wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Updating za michezo ziko vizuri kabisa, lakini pia mambo kama haya utakuwa unayapata kwa episode na kwa season. Hii ni season 1 na hii tunasema usichoke na usiogope kutembea peke yako. Naitwa Ali Mshana, nyuma ya kamera Super D. Asante na kwaheri.